Huruma yako na rehema zako. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, tukiomba Mungu rehema mbele zako Bwana, ili Mungu tuwe safi tena kuja kwako kwenye madhabahu yako kuendelea kujifunza neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa, karibu Roho wa Bwana na nguvu zako na mamlaka yako, ili tukaweze kujifunza sawasawa na mapenzi yako, na kanisa lote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, ni semina ya neno la Mungu kwa ajili ya ufufuo wa Yesu Kristo. Ni semina ya siku 5 na leo ni siku ya 4 ya semina yetu. Mtu wa Mungu, nasisitiza unaposikiliza semina hii, sikiliza katika hali ya mazingira yaliyotulia, kama ambavyo ungeweza kutoka nyumbani kwako ukaenda kwenye kiwanja cha mkutano au ukaenda kanisani kwenu kusikiliza semina, ndivyo ambavyo na mahali hapa ipe ni heshima semina hii kama hivyo. Kaa kwenye mazingira yaliyotulia, sikiliza na kusikiliza, ndipo utaweza kujengwa na kupata matokeo yenye faida juu ya kile kinachofundishwa mahali hapa na maombezi yaliyopo ndani ya hii semina. Ninakualika tuanze rasmi siku ya leo na somo tunalotembea nalo linaitwa Imarisha Imani Yako Kuhusu Ufufuko wa Yesu Kristo. Somo letu linaitwa Imarisha Imani Yako Kuhusu Ufufuko wa Yesu Kristo, na semina inaitwa Semina ya Neno la Mungu kwa ajili ya Ufufuo wa Yesu Kristo. Afu somo tunalojifunza linaitwa Imarisha Imani Yako Kuhusu Ufufuko wa Yesu Kristo, na leo ni siku ya 4 ya semina yetu. Naomba nikumbushie kidogo kabla sijakuletea kitu cha leo. Siku ya kwanza tuliangalia namna Yesu alivyofufuka. Ilikuwa ngumu kwa baadhi ya watu kuamini kwa sababu ya upungufu wa imani zao. Tukaona ni muhimu kwa Kristo kuongeza imani yako kuhusu ufufuko. Na tukaona siku ya pili tukaangalia vitu kadhaa pale, tukaona faida, tukaona nini maana ya Pasaka. Tukapita pale tukaangalia Pasaka ni sadaka ya damu inayotolewa kwa ajili ya ukombozi. Tukamwona Yesu ndiyo Pasaka wetu wa Agano Jipya. Tukaona kuna faida unapomwamini Yesu Kristo katika kufufuka kwake, lazima uzipate. Na siku ya tatu tukaanza kujifunza hizo faida zinazopatikana kutokana na ufufuo wa Yesu. Na tukajifunza faida ya kwanza tu ambayo tukaona kupitia kufufuka kwa Yesu sisi tumepona. Na tukaangalia maeneo kadhaa ambayo Mungu ametuponya. Tukaona moja ya maeneo ambayo kama kanisa tumenufaika kupona kwa kutokana na Mungu kumtoa Yesu afe na kufufuka kwa ajili yetu ni kwenye eneo la utumwa wa dhambi. Tukaona Yesu kabla ya kuja duniani, wanadamu tulikuwa na maisha ya utumwa wa dhambi, lakini baada ya Yesu kuja kupitia kuteswa na kufufuka kwake tumeondolewa ule utumwa wa dhambi tuliokuwa nao na tumewekwa huru sasa, sio tena watumwa wa dhambi. Na tukaangalia aina tatu za utumwa wa dhambi tuliokuwa nao. Tukaanza na aina ya kwanza ambayo ni mtumwa kipofu. Tukaona huyu ni mtu ambaye anatenda dhambi bila kujua kwamba anakosea Mungu, anamkosea Mungu. Na hata unapomweleza kwamba hilo unalofanya ni makosa, anaona kama vile unamuonea au unamnyima uhuru wake binafsi, hajui kama ni dhambi. Na tukaona mifano ya watu hao ni wale watu wanaovaa nguo fupi wakizania ni fashion, na kumbe ni dhambi. Na hata ukiwaeleza wanakuambia Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi, kwa sababu ni vipofu hawaoni. Tukaona pia mfano wa watu ambao ni vipofu wa kiroho. Tukaona ni watu ambao wanabeti na kucheza kamari za kutabiri na ushinde, wakizania ni kutafuta fedha, hawajui kama ni kosa mbele za Bwana. Pia tukaona mfano mwingine ni kwa watu ambao wanasema ushoga na usagaji wa mapenzi ya jinsia moja ni haki za binadamu, ingali ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Hawa nao ni vipofu wa kiroho. Pia tukaona watu ambao wanasema habari ya mjini ni kudanga na kutembea na mashuga mami. Tukaona makundi mbalimbali pale ndani yake ambayo kimsingi wake yanamaanisha watu hao ni vipofu wa kiroho. Na tukamalizia kwa kuona shetani ndiye anayetengenezea watu upofu na Yesu alikuja ili kutuondolea upofu wa kiroho.
Kwa hiyo tumwamini ili tuondolewe nao, na kuna maombi tukayafanya, Mungu akatuhudumia. Leo siku ya nne tunaendelea mbele zaidi ya somo letu. Nilikuwa najaribu kukupa overview kidogo, kukukumbushia kule tulipotoka, ili tunapoendelea leo ujue ni wapi tunaendelea, ili nisikuache. Lakini kwa wewe ambaye hujasikiliza masomo ya nyuma, rudi kwenye chaneli yetu ya YouTube Jerusalem Family TV, fuatilia siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, ili upate kiundani wake haya masomo, ili tunavyoendelea uendelee kujengwa. Na pia unaweza ukawa unarudia rudia kuyasikiliza mara kwa mara, unarudia na kurudia. Kadiri unavyorudia kusikiliza ndivyo Mungu anavyoendelea kujenga zaidi imani yako juu ya ufufuko wa Yesu Kristo, na faida za ufufuo zinaendelea kuonekana kwenye maisha yako. Leo tunaendelea na aina ya pili ya utumwa wa dhambi. Maana tuliona siku ile kuna aina tatu za utumwa wa dhambi ambazo Yesu alituondolea. Tukaona ya kwanza mtumwa kipofu. Leo tunaenda kwenye aina ya pili ya mtumwa wa dhambi ambayo ni mtumwa wa lazima. Tukimaliza hii ya pili tutajifunza na aina ya tatu ambayo ni mtumwa huru. Kwa sasa tuingie aina ya pili ya mtumwa wa dhambi ambayo inaitwa mtumwa wa lazima. Mtumwa wa lazima. Mungu uliye hai, tunaanza kujifunza tena leo. Karibu Roho Mtakatifu katufundisha kwa utukufu na kwa kiwango cha upako ambacho umepanga kiwe nasi siku hii ya nne, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Tuendelee mtu wa Mungu na aina ya pili ya utumwa wa dhambi inayoitwa mtumwa wa lazima. Nini maana ya neno mtumwa wa lazima? Mtumwa wa lazima huyu ni yule mtu ambaye anaijua dhambi na hapendi kuitenda. Ni mtu ambaye anaijua dhambi na hapendi kuitenda, ila anajikuta amekosa nguvu ya kujizuia kuifanya dhambi. Anafanya kwa lazima bila yeye kutaka. Mtumwa wa lazima huyu ni mtu ambaye anaijua dhambi na hapendi kuitenda, ila anajikuta amekosa nguvu ya kujizuia kufanya dhambi. Anafanya kwa lazima bila yeye kutaka. Kwa hiyo tunapoongelea kipengele hichi cha mtumwa wa lazima, hichi kinamuongelea mtu ambaye yeye kabisa anaijua dhambi. Si kwamba haijui, anaijua dhambi, anaifahamu dhambi, anaielewa dhambi na anafahamu na madhara yanayopatikana kwa mtu kutenda dhambi ya sasa na ya baadaye. Ila licha ya kwamba mtu huyu anaijua dhambi na kuyajua madhara yake, ila ndani yake hana nguvu ya kujizuia kuifanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu analazimishwa na msukumo wa ndani yake kuishi kwenye dhambi, ingawa hataki kufanya, ila anajikuta anafanya. Hawa ndio wale watu ambao mara nyingi huwa wanajikuta wanajilaumu mara baada ya kutenda dhambi. Akitenda dhambi anaanza kujilaumu, kwa nini ametenda? Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hapendi dhambi, anajua madhara yake, ila hana nguvu ya kujizuia kufanya dhambi. Kwa anajikuta ametenda na anaanza kujilaumu, kwa nini amemkosea Mungu. Warumi sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 19. Warumi sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 19 imeelezea vizuri namna mtu wa namna hii anavyotumikishwa. Tuisome ili tupate zaidi kitu hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Warumi 7:15, 19, neno la Mungu linasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayatenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sasa nataka upate vitu hapa ambavyo Mungu anatusemesha siku ya leo kwenye hii semina. Angalia, maneno haya ni maneno ya Paulo mtume wa Mungu ambaye anasema juu ya habari ya kuishi katika mfumo wa maisha ambayo yeye hataki kuyaishi. Paulo anasema kwamba anajua ajui analofanya. Kwa nini ajui analofanya? Kwa sababu lile analolipenda kufanya kwenye maisha yake siyo analolifanya. Narudia tena, Paulo anasema ajui analofanya. Kwa nini? Kwa sababu lile analopenda kufanya siyo analofanya, ila lile asilopenda kulifanya anajikuta ndiyo amefanya, afu lile analotamani kufanya hafanyi. Ngoja nikupe mfano uelewe zaidi. Kwa mfano, labda wewe unapenda ukilala usingizi uamke alfajiri saa 12 kuomba ili uanze siku yako na maombi na neno la Bwana. Unapenda kabisa ulale na uamke saa 12 kamili uombe na usome Biblia, ndipo uanze ratiba yako ya siku. Ndio unapenda hivyo, na ukawa umejiwekea utaratibu wa namna hiyo kwamba mimi fulani napenda kila siku niamke saa 12 kamili asubuhi nisome Biblia, niombe, siku yangu ianze na nguvu za Mungu. Ukajipangia. Afu ukilala hauamki saa 12 kamili, ila unaamka saa 2, saa 1, saa 3, afu unakuwa unaumia. Kwa nini naamka saa 2 asubuhi? Ninashtuka kabisa saa 10, nasema ngoja ya masaa mawili nimalizie. Nashangaa nakuja kushtuka saa 2. Unakuwa unaumia, kwa nini? Huku mimi ndani yangu napenda niwe naamka saa 12, lakini najikuta naamka saa 2, na nikiamka saa 2 sipati muda wa kusoma neno, sipati muda wa kuomba, kwa sababu muda unakuwa umepitiliza, nainuka na kuondoka kazini, au nainuka naanza kazi za kutwa nzima. Kwa nini naishi hivyo? Unakuwa unaumia, unakuwa unaumia. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kwa mfano, labda wewe unasema natamani niishi bila kusema uongo, sitaki kabisa kusema uongo, ukajiwekea utaratibu wa namna hiyo. Afu inakuja mada, unaanza kuielezea kwa watu, unajikuta umeongezea na maneno ya uongo. Afu unakaa unaanza kujilaumu, kwa nini nimeongezea maneno ya uongo kwenye hii mada, ingali ndani yangu nimeweka mtazamo wa kiimani, sitaki kusema uongo. Kwa nini nimeongezea maneno ya uongo? Kwa sababu umejikuta tu yamekuja ya uongo, umeyasema ingali bila wewe kutaka. Ndivyo alivyokuwa Paulo. Ndio maana Paulo akasema ajui analofanya, kwa sababu lile jema analopenda kutenda silo analopata muda wa kulitenda, ila lile analochukia kutenda ndilo analopata muda wa kutenda. Na Wakristo wengi tunateswa na hii hali iliyomtesa Paulo. Wengi maisha tunayoishi siyo yale tuliyopenda kuishi, ila wengi tunaishi vile tusivyopenda, vile tunavyotamani kuwa hatujawa hivyo, ila tumekuwa vile tusivyotaka kuwa. Na unatamani kuwa vile unavyotaka uwe, lakini unakosa nguvu ya kuwa vile unavyotaka uwe. Ni nini kimekushikilia? Ni nini kimekushikilia? Angalia Paulo anavyosema. Paulo anasema namna hivi, sio yeye ila ni nafsi yake ilitendayo hilo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna dhambi ikaayo ndani yake. Oh, kwa kumbe kilichomfanya Paulo asiwe vile anavyotaka kuwa, ila anakuwa vile asivyotaka, ni kwa ajili ya dhambi iliyomshika ndani yake. Kwa hata mimi na wewe, kama kuna mahala tunakwama vile tulivyotamani kuwa, iko wazi Ni kwa ajili ya dhambi ipo imetushika ndani yetu. Dhambi gani hiyo? Utumwa wa lazima. Tunatumikishwa kilazima na dhambi. Dhambi imekushika, inakutumikisha kilazima, kwamba utake usitake utaitenda tu, utake usitake utatenda tu, unataka uifanye hivi aufanyi, inakupelekesha dhambi. Paulo anasema hivi, kwa sababu lile jema analotamani kufanya hapati, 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 hapati. Na anaendelea kuongea, ni kwa ajili ya ile dhambi ikaayo ndani yake. Mtu wa Mungu aliye hai, sijui wewe ni dhambi gani imekaa ndani yako, imekufunga, umekuwa mtumwa wa lazima wa hiyo dhambi. Hauwezi kupita siku haujaifanya, na hata unapotamani kuiacha unakosa nguvu ya kuiacha. Sijui una dhambi gani imekushika, mtu wa Mungu. Wewe ndio unayejua, wewe ndio unayejua maisha yako. Endelea kuchunguza moyo wako. Mimi nasonga mbele. Ngoja muda huu nikuonyeshe mfano wa watu ambao ni watumwa wa lazima. Nikuonyeshe mfano wa watu ambao ni watumwa wa lazima. Kundi la kwanza, kundi la kwanza. Hawa ndio wale watu ambao hawapendi kuzini. Hawa ndio wale watu ambao hawapendi kuzini, ila kila inapotokea mazingira ya uzinifu wanashindwa kushinda vishawishi vyake, wanajikuta wamezini, na baada ya hapo wanaanza kujilaumu, kwa nini nimefanya hivyo? Hujawahi kuona mtu wa namna hiyo? Wako wengi hawapendi kuzini na wanajua kabisa kuzini ni dhambi, na wengine ni Wakristo kabisa na wanasema sitaki kabisa kuzini, lakini ikitokea mtego hawezi kuushinda, hawezi kujizuia, anajikuta amezini. Afu akizini tu anaanza kujilaumu, kwa nini nimefanya hivi? Na mara nyingi hali ya namna hii ikikukamata pale unapofanya, Roho wa Mungu anakuwa anakushuhudia ndani yako kwamba hichi unachofanya sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi, lakini ndani yako unakosa nguvu ya kutii ile sauti ya Roho Mtakatifu, unajikuta umefanya, afu ukimaliza tu shetani anakuachia, unaanza kusema oh, Mungu wangu, kwa nini nimefanya hivi? Unajilaumu, unatubu, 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 unaapa na kuapa, wakati mwingine mpaka unatolea na sadaka kwamba sitorudia tena, lakini baada ya wiki unarudia tena tena, unalalamika, unalalamika, baada ya wiki unarudia tena. Ngoja nikupe mfano wa bwana mmoja mpaka alifika hatua akajinyonga. Kuna bwana mmoja ambaye yeye alikuwa apendi kulewa pombe, anajua kabisa ulevi sio mzuri, na Biblia imeandika usimpe jirani yako kileo, na Biblia imeandika mtu akitaka kuwa askofu asiwe mtu wa kuzoelea ulevi. Kwa jamaa akawa anajua kabisa kwamba ulevi sio mzuri kwa familia, sio mzuri kwa Mkristo na sio mzuri kwa kanisa. Akawa hatamani kabisa ulevi, lakini anateswa na tabia ya ulevi. Ikifika jioni, anaenda mahala fulani, anakunywa pombe, analewa. Akishalewa anarudi nyumbani kwake, anampiga mke wake, anapiga watoto, anajiumiza ukutani, analala. Akiamka asubuhi, anamuona mke wake amevimba, anamuuliza umevimba kwa nini? Mke wake anamwambia ni wewe ndio uliyenipiga. Akiamka watoto wake wanamkimbia, hawawezi kumsalimia. Anawaita wanangu njoni, wanamkimbia. Kwa nini? Kwa sababu watoto wamemjenga picha, baba ni mkorofi, kwa sababu akirudi amelewa anawapiga. Anaanza kuumia moyoni akikaa peke yake, anasema nimemuumiza mke wangu, nimeumiza watoto, ama hakika sitaenda kulewa tena. Kesho yake anarudi tena, kirudi tena jioni, amemaliza kazi zake, anaporudi nyumbani kwake anatembea. Kitendo cha kuiona tu baa na kiu ya pombe ipo kwenye moyo wake, anajikuta ameenda kwenye baa, anaenda kukaa, anasema basi leo sitalewa, atakunywa mbili tu. Anakunywa ya kwanza, anakunywa ya pili, akitaka kuinuka anaona ile kiu ya pombe haijamwachia, kwa sababu ameshazoea mpaka alewe. Anaona wacha niongezee ya tatu, anaongeza na chupa ya tatu, anaongeza na ya nne, anasema hii ni ya mwisho kabisa. Lakini kiu inaongezeka, anagonga ya tano, anasema kwa kweli hii ya tano ni ya mwisho, kwa kweli ni ya mwisho, lakini anajikuta amegonga na ya sita, analewa. Ya saba hoi kabisa, ya nane, ya tisa, ya 10, jamaa hoi, anainuka anaanza kurudi nyumbani kwake.
Nusu ya mauzo ya siku kwenye kazi yake yanaishia baa kwa kunywa chupa 10 za bia every day. Hapo anaanza kurudi nyumbani kwake. Akirudi nyumbani, anarudi huku anaimba nyimbo, huku anatukana matusi, anajisaidia haja ndogo mahala popote pale, anaingia ndani mwake. Akifika pale, anaanza kumpigia mke wake, anapiga watoto wake, analala. Akiamka asubuhi, anaanza kujilaumu, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimefanya hivi? Ndani yake kuna dhambi ya ulevi imemshikilia, na yeye hatamani kuwa mlevi, anatamani kuwa mtu asiyekunywa. Na akiwa kwenye akili timamu anasema sinywi tena, lakini anakosa nguvu ya kujizuia kunywa. Kwa hiyo ikifika jioni, mwendo ni ule ule, anaenda tena kunywa pombe. Alivyoona ametafuta mbinu na mbinu, ameenda kwa madaktari, ameenda kwa wanasaikolojia, ameshindwa kuacha, akaamua ajiue. Kaamua ajiue. Kaamua ajiue. Akachukua kamba, kaingia nyumbani mwake ili ajiue. Sasa ile siku anataka kujiua, mtoto wake mdogo wa miaka 3 alikuwa yupo ameshika karatasi ya Biblia, ameshika Biblia, anaichezea chezea huyo mtoto, anaichezea chezea huyo mtoto. Na yule jamaa akamwona huyu ni mtoto mdogo, haelewi neno lolote, akaweka kamba pale ukutani, ametegeshea mke wake, ameenda kuoga. Anasema mke wangu atakaporudi tu atakuta mimi nimejitundika. Kwa nini? Kwa sababu bora nife kuliko niendelee kuishi duniani namtesa mke wangu, natesa watoto wangu, natesa uchumi wangu, najitesa mwili wangu kwa ajili ya ulevi. Nimehangaika we, nimeshindwa kuacha ulevi, bora nijiue tu, bora nijiue tu. Angalia utumwa wa dhambi ulivyo mbaya. Mtu haitamani dhambi, anatafuta njia zote za kuiacha dhambi, mpaka anafika hatua anataka kujiua. Kwa nini? Kwa sababu hatamani, ila ni anatumikishwa bila yeye kutaka. Kwa hiyo akaona bora ajiue ili ule utumwa umwachie. Akaweka kamba pale juu. Ameweka kamba, amemaliza. Sasa anataka ajitundike pale kwenye stuli ili ajinyonge. Sasa akiwa ameweka ile stuli, anavua viatu vyake ili apande pale juu ya stuli ajining'inize kwenye kamba. Yule mtoto wake mdogo ambaye alikuwa anachezea Biblia wa miaka 3 akafika akaanza kuinuka, anatembea, anacheza cheza, akafika akaigonga ile stuli ikaanguka. Alivyoigonga ile stuli ikaanguka, yule mbaba akampiga yule mtoto kofi. Akasema mtoto mjinga sana wewe, akampiga kofi pa. Afu akachukua stuli. Sasa ile anainama aichukue stuli, ile stuli ikawa imeangukia karatasi moja ya Biblia ambayo mtoto wake alikuwa anaichezea. Alivyoishika ile stuli, yeye ana muda na hiyo Biblia, anainyanyua, akajikuta ameishika na ile karatasi ya Biblia. Kwa anaponyanyua ile karatasi ikachanika cha, ikafata stuli. Akaweka hapo stuli, akaiangalia hivi karatasi, akaitoa hivi akaiangalia, akasema hii karatasi ya Biblia mbona inafuata stuli? Kwa nini imechanika? Anaiangalia hivi, akaona mstari umeandika, tena msilewe kwa mvinyo, tamanini kujazwa Roho. Akasoma hilo neno, moyo wake ukafanya pa. Akalisoma tena neno limeandikwa, tena msilewe kwa mvinyo, tamanini kujazwa Roho. Akasoma tena mara ya tatu, tena msilewe kwa mvinyo, tamanini kujazwa Roho. Jamaa moyo ukashtuka, akachanganyikiwa pale pale, akajikuta ile kiu ya kujiua imeanza kupotea. Akakaa kwenye ile stuli, akakaa, machozi akaanza kumtoka. Mke wake akaja akamwambia mke wake, unaona hiyo kamba huko juu, nilitaka kujiua, lakini nimesoma ghafla ili neno kwenye ili karatasi la Biblia limesema eti tusitamani kulewa kwa mvinyo, tutamani kujazwa Roho. Huyu Roho ni nani mke wangu? Mke wake akamwambia ni Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu ameandika kwenye Biblia tujazwe Roho? Ina maana huyu Roho ni pombe mpya ambayo ukilewa uende tena baa kila siku, na ukilewa unakuwa na utulivu. Mke wake akamwambia ndio, Roho Mtakatifu ni pombe mpya, ni pombe ambayo ukilewa haunipigi tena, hauwapigi watoto tena, haupotezi fedha tena, ila utakuwa na furaha na wala hautakojoa njiani, wala hautajisaidia njiani, wala hautavua nguo, wala hautatukana njiani, ila ukilewa huyu roho utakuwa mzuri. Huyo jamaa akasema, mke wangu, unamfahamu huyu roho alipo ili nikamchukue nimnywe? Akasema ndio namfahamu. Ni wapi? Akamwambia kesho twende kanisani asubuhi. Akasema, kanisani tena kwa nini mke wangu? Nataka unipeleke kwenye hiyo baa inayomuuza huyo roho nikamnywe. Mke wake akamwambia, mume wangu tulia, huyu roho hauzwi baani, anauzwa kanisani. Jamaa akashangaa, pombe inauzwa kanisani inaitwa roho? Akamwambia ndio, ni pombe takatifu, ndio maana imeandikwa kwenye Biblia, twende. Basi mke wake ilikuwa kesho yake wana fellowship pale kanisani na wenzake, akamchukua mume wake akambeba pale fellowship na wenzake. Walipofika pale fellowship, mhubiri akawa anaendelea kuhubiri neno la Mungu. Yule jamaa amekaa tu anamwandikia mke wake kikaratasi, anamwambia sasa huyu jamaa atamaliza kuhubiri saa ngapi, wanipe mimi hiyo pombe ya roho ninywe? Kwa sababu anategeshea, anajua ikifika tu saa 1 jioni kiu ya pombe itamwanza. Kwa anataka amnywe roho mapema kabla ya saa 1. Anasema leo nataka ninywe nione kama hiyo kiu itakuja. Yule jamaa mke wake anamwambia tulia, atamaliza, tulia, atamaliza. Baadaye yule jamaa amemaliza kuhubiri, ameanza kuomba pale, amemaliza fellowship ikaisha, akamchukua mume wake yule mama akaenda kuonana na watumishi. Ameonana na watumishi akawaelezea, kwa sababu watumishi pia walikuwa wanafahamu kisa cha ile familia. Yule mama akawaambia, huyu ndio yule mume wangu ambaye ana tatizo fulani, amekuja hapa anasema anataka kunywa pombe ya Roho Mtakatifu. Wale jamaa wakasema, sasa pombe ya Roho Mtakatifu ili uipate ujue ni nini? Jamaa akasema ndio. Wakamwambia unamtaka kweli? Akasema ndio, namtaka, nimeteswa sana na ulevi, namtaka Roho Mtakatifu. Au akamwambia yule jamaa piga magoti. Jamaa akapiga magoti pale, wakambandika mikono, wakaanza kumwombea rehema kwa Bwana, wakamwombea rehema kwa Bwana. Mwili wake unatetemeka, anavuja jasho, anatokwa machozi. Baadaye wakamuuliza, uko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Jamaa akasema namtaka Roho. Wakamwambia ili umpate Roho kwanza na Yesu kwanza. Jamaa akasema nipo tayari. Wakamuongoza sala ya toba pale. Baada ya hapo wakamuombea akampata Yesu. Alivyompata Yesu wakamuombea na ujazo wa Roho Mtakatifu. Jamaa akajazwa Roho, akajazwa Roho pale pale, akaanguka chini, akaanza kucheka. Akacheka, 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 afu akaanza kutapika. Akatapika kama dakika 5 nzima, anatapika maji tu, anatapika maji tu, anatapika maji tu, anatapika maji tu. Alivyomaliza kutapika pale, akainuka. Alivyoinuka anacheka, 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 anacheka mpaka mke wake anambeba nyumbani. Wako njiani, jamaa anacheka, jamaa anacheka, anacheka mpaka saa 6 usiku, jamaa bado anacheka. Akaanza kulia, analia, analia mpaka saa 8 analia, akalala usingizi. Akiamka asubuhi, akimwangalia mke wake anaanza kucheka na kulia, anamwangalia mke wake anaanza kucheka na kulia, anaanza kunena kwa lugha, anaanza kunena kwa lugha. Jamaa akajikuta muda wote anasikia kiu ya kurudi kanisani. Kwa akiamka asubuhi anaenda kanisani, anaomba, anaomba, anaondoka. Ikifika mchana anaacha kazi zake anaenda kanisani kwa Yesu Ekaristi, anaomba, anaomba, anaondoka. Ikifika jioni anaenda tena kanisani, anaomba, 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 anarudi nyumbani kwake, njia nzima ananena kwa lugha, anaingia ndani ananena tu kwa lugha. Watoto wanamsalimia, anawaambia marhaba, huko ananena kwa lugha, anakaa kwenye kiti ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Kwa nini? Kwa sababu ule ulevi aliyokuwa nao wa pombe, akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kuwa mlevi wa Roho Mtakatifu. Muda wote ananena kwa lugha, muda wote akaanza kumwambia mke wangu, nifundishe na mimi kusoma Biblia. Kaanza kusoma neno, kaanza kusoma neno. Akamjua Yesu katika kiwango ambacho hakuwa anajua kwanza. Tangu siku hiyo hakuonekana kwenye baa tena. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alijazwa Roho Mtakatifu. Oh, nakueleza hivi, iko habari njema mahali hapa. Rapokoroboshakaraposaka. Ukipewa Yesu Kristo, Yesu Kristo atakupa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo akikupa Roho Mtakatifu, hutaweza tena kutumikishwa na huo utumwa wa lazima ulio nao. Sijui ni dhambi gani imekushika ndani yako.
Huyu bwana niliyekupa mfano wake alikuwa ameshikwa na ulevi. Oh, sijui umeshikwa na nini? Yuko Yesu mahali hapa. Yuko Yesu mahali hapa. Yuko tayari kukuondolea utumwa wa lazima na kukuweka huru kabisa kuanzia leo. Ndio maana alikufa na kufufuka kwa ajili yako. Misheni ya Yesu kufa na kufufuka, mtu wa Mungu, ni ili uondolewe utumwa dhidi ya dhambi. Kwa ukijiona mpaka sasa una utumwa dhidi ya dhambi, tatizo ni imani yako bado haijawa nzuri juu ya ufufuo wa Yesu. Unatakiwa kuiseti imani yako kwenye kuamini kama Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yangu, sipaswi kuwa mtumwa wa dhambi tena. Nimewekwa huru katika msalaba wa Kristo, nipo huru muda wote. Ukiona kuna dhambi inataka kukutumikisha, unaiambia wewe dhambi, sikiliza, yuko Yesu hai kwa ajili yangu. Mauti ya Kristo ikumeze sasa. Uhai wa Kristo nipe nguvu ya kuishinda. Utaona ukivuka ngazi hata ngazi. Orapokoroboshaka. Haleluya, kanisa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Oh, haleluya, Bwana wa Mungu aliye hai. Karabashakarapakoyamakaraba. Wako watu ambao pia wanateswa na utumwa wa dhambi, hawapendi kutukana, lakini wanajikuta wametukana. Mwita Yesu mahala hapo, atakusaidia. Sikiliza Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 11 inavyosema. Warumi 8:5-11 inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wamfuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Afu anaendelea kusema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, sikiliza, ikiwa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, ndani yangu, ndani yako, ninyi, wewe hapo na mimi, hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi na roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Nikuulize swali, una Yesu Kristo ndani yako? Kama jibu ni ndio, basi mwili wako umekufa kwa ajili ya dhambi na roho yako ipo hai. Amini, Yesu amefufuka, upo hai, huna dhambi tena ya kukutumikisha. Ukiona unatumikishwa, imani yako, weka imani kwenye kuamini leo kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya huu mwili, amefufuka, roho yangu iko hai, mwili hauna nafasi kwangu tena. Iseti imani yako namna hiyo, afu zoesha kuiambia nafsi yako hivyo mara kwa mara. Ukikaa, ukitembea, ukiona kishawishi cha dhambi, jiongelee tu mwenyewe, sema mwili wangu umekufa pamoja na Kristo, roho yangu iko hai pamoja na Kristo. Mwili nyamaza kimya, songa mbele. Tena baadaye ukiona kishawishi, ongea hivyo tena, ongea hivyo, ongea hivyo. Kadiri unavyozoea kuongea kuongea, ile imani inaenda ikijaa ndani yako kidogo kidogo, mpaka utaona ufufuko wa Kristo umefumuka ndani yako na uamsho umekamilika kwako. Angalia neno linavyoendelea kusema, lakini ikiwa Roho wa Mungu, ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa na Roho wake anayekaa ndani yenu. Moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kuupa mwili wako uzima. Na huu uzima Roho Mtakatifu alimfufua Yesu, Yesu akaleta uzima. Kwa Roho Mtakatifu anachukua uzima uliotokana na ufufuko wa Yesu, anatupa na sisi. Kazi ni kwako kuiweka imani yako. Karabashakaraba. Ngoja nikuonyeshe aina ya pili aina ya tatu ya utumwa wa dhambi. Aina ya tatu ya utumwa wa dhambi ambayo Yesu Kristo alifanya kazi ya kutuondolea pale alipofufuka. Ninakuonyesha tu ili kama bado unatumikishwa hapo, Mungu aweze kukutoa. Aina ya tatu ya utumwa wa dhambi inaitwa mtumwa huru. Mtumwa huru. Mtumwa huru huyu ni yule mtu ambaye anaijua dhambi na anafurahia kuitenda. Mtumwa huru huyu ni yule mtu ambaye anaijua dhambi na anafurahia kuitenda.
Sababu ndani yake ana roho ya uasi juu ya sheria ya Mungu, kwa sababu ndani yake ana roho ya uasi juu ya ufalme wa Mungu au juu ya sheria ya Mungu. Tuliona mtumwa kipofu ni mtu ambaye yeye haijui dhambi, anatenda dhambi bila kujua kwamba anakosea na anafurahia hayo maisha. Tukaona tena mtumwa wa lazima, yeye ni mtu anayeijua dhambi ila hapendi kuifanya, lakini anakosa nguvu ya kujizuia kuifanya. Ila sasa hii aina ya tatu ya mtumwa huru, yeye ni wa tofauti na wenzake. Yeye huyu jamaa anaijua dhambi na anajua madhara yake, ila anafurahia anavyofanya hiyo dhambi. Hana mpango wa kuiacha. Anajua kabisa hii dhambi inampeleka jehanamu. Anajua, si kwamba ajui, anakuwa anajua, lakini anafurahia anavyoifanya. Na hawa watu wa hivi ni waasi wa sheria ya Mungu. Hawa ni waasi wa sheria ya Mungu, na ndio huwa tunawaita pia maajenti wa shetani. Ni binadamu kama mimi na wewe, lakini ndani yake anakuwa ni ajenti wa shetani. Amejisajili kwamba mimi ni wa shetani. Angalia Warumi 1:28 inavyosema. Warumi 1:28 inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Angalia hili neno linavyosema Warumi 1:28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Hawa watu si kwamba hawajapewa Mungu. Biblia inasema wamekataa kuwa na Mungu. Tafsiri yake ni nini? Ina maana walielezwa habari za Mungu, wakafundishwa habari za Mungu, wakaonyeshwa uzuri wa Mungu, wakaonyesha madhara ya kutokuwa na Mungu. Ndiyo maana walikataa. Kwa nini? Kwa sababu wangeweza kukubali au kukataa. Utakataaje kitu ambacho hujasikia habari zake? Utakataaje kitu ambacho haujakiona? Mpaka neno linasema walikataa. Ina maana walisemeshwa, walifundishwa, walihubiriwa na wakaona uwezo wake, ila hawakutaka kukubali, wakakataa. Na walivyokataa, Biblia inasema Mungu naye aliwaacha wafuate akili zao, wafanye yasiyofaa, yasiyowapasa. Ni watu gani hawa? Hawa ndio wanaitwa watumwa huru. Yaani wao wamejiweka huru kuishi maisha ya dhambi, ingali wanajua madhara yake. Hawa ni watu ambao wamechagua kuishi maisha ya kufuata dunia na sio kumfuata Mungu. Mfano, ukitaka uwafahamu watu hawa, hawa ndio wale watu ambao wanaabudu mashetani. Kwani hujawahi kuwaona waabudu mashetani? Devil worshiper. Wapo, wapo, wapo. Wengine wanaitwa Freemason. Anaamua mtu kwamba yeye anamkataa Mungu, anajisajili kuzimu, anakuwa anatoa wenzake kafara ili apate utajiri na mali. Yaani yeye anachofurahia ni utajiri wa hapa duniani. Kwa habari ya uzima wa milele ana shida nao. Na kila mwaka unaona anatoa kafara mpaka ya mama yake mzazi. Mtu anatoa kafara ya mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Watu wa namna hii haoni shida kukugeuza msukule, haoni shida kukuchawia ufe ili yeye afanikiwe, haoni shida kuleta ajali ya barabarani watu wapate ajali ya atoe hiyo sadaka ya damu kuzimu. Watu wa namna hii hawaoni shida maisha ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wao wamejisajili ni wa shetani, wanaitwa watumwa huru. Wamejiweka huru kwenye dhambi badala ya kujiweka huru kwenye neno la Bwana. Watu wa namna hii ni wanafanya kufuru kwa Bwana. Sasa nimekuonyesha kundi la hawa watu ili ujaribu kujipima kama na wewe ni mmoja wao, au kuna watu ndugu zako wa karibu, au kuna mtu wa karibu, au kuna mtu yoyote unayemfahamu ambaye ni wa namna hii, ili usimlaumu, ujue namna ya kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikufa na kufufuka ili watu wote tupate ukombozi. Hiyo ikiwa na maana ya kwamba hata watu wa namna hii tumaini la ukombozi kwao lipo, kwa sababu wamepotea kiroho. Na Yesu alikuja kuwatafuta watu waliopotea. Yesu hakuja kuwaacha watu waendelee kupotea. Ndiyo maana alikufa na kufufuka ili awatafute waliopotea. Kwa hiyo hata watu ambao ni watumwa huru, na wao pia tumaini la ukombozi lipo.
Usiwalaani kwa sababu tu umewaona wamejiunga Freemason, wanafanya vitu viovu. Tumaini la ukombozi lipo pia kwao. Kwa nini? Hichi ni kipindi cha uamsho, mtu wa Mungu. Mungu amekuja kujifunua, kulifunua pendo lake. Mungu hamchukii mwanadamu, ila Mungu anachukia dhambi ambayo mwanadamu anaifanya. Mtu akiwa Freemason, Mungu hamchukii kwa sababu huyo mtu ni Freemason, ila Mungu anachukia ule ufilimasoni wa huyo mtu. Mungu hamchukii mtu kwa sababu analoga watoto wake wawe mandondocha ili ayapate utajiri, ila Mungu anachukia huo uchawi anaofanya huyo mtu. Mungu ni pendo, apenda watu, na upendo wa Mungu umejifunua kiajabu mno pale msalabani alipoamua kujitoa mwili wake kama mwana sadaka, akajiweka utupu msalabani, akateswa na kudhalilika. Neno linatuambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo hata wale ambao wamepotea kwenye mambo ya miungu na wao pia wamepona. Kwa hiyo haina haja ya kumhukumu mtu kwa sababu ni mganga wa kienyeji. Usimhukumu mtu kwa sababu ni mchawi, ila jua ufufuko wa Yesu upo. Muombee rehema kwa Bwana ili apate neema ya ukombozi. Oh, malango yamefunguka ya uamsho, upokee kwa jina la Yesu. Karapakoria makarabusa. Angalia Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 19:1-10 inasema namna hii. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Watu wao wazee wa kuhukumu wao, kama wao ni wema vile. Zakayo akasimama akamwambia Yesu, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Rudia ya maneno nyuma yangu, sema Yesu akamwambia. Sema Yesu akaniambia. Sema Yesu akaniambia. Sema leo wokovu umefika nyumbani mwangu. Sema leo wokovu umefika nyumbani mwangu, kwa sababu mimi ni mwana wa Ibrahimu. Sema kwa sababu nchi yangu ni nchi ya wana wa Ibrahimu. Sema kwa sababu kanisa langu ni kanisa la wana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sema e Mungu, na mimi naomba uniokoe. Naomba uokoe kanisa langu. Naomba uokoe taifa langu. Naomba uokoe dunia yote, maana tumepotea. Nawe ulikuja kutafuta tuliopotea. Naomba utuokoe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo, Biblia inatueleza aliingia mjini Yeriko. Palikuwa pana mtu muovu na mwenye maisha ya dhambi, anaitwa Zakayo. Huyu Zakayo alikuwa ni tajiri mkubwa na ni moja ya watoza ushuru, na alikuwa ni tajiri kweli kweli, na alikuwa ni muovu, mtenda dhambi ambaye jamii yake yote ilikuwa inamjua kwamba ni muovu. Unajua kuna watu wanaishi maisha ya uovu, wanamkosea Mungu na mpaka kwenye jamii wanakuwa wanafahamika kwamba ni waovu kwa sababu ya mambo wanayofanya waziwazi yaliyo mabaya. Ndio huyu Zakayo. Kwa Yesu, kwa sababu alijulikana ni Bwana mwema, mwalimu wa neno la Mungu, mtakatifu, akaingia nyumbani kwake, watu wakanung'unika, wakasema anaingia nyumbani kwa mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu alimfahamu Yesu ni mtu mwema, mbona anaingia kwa mwenye dhambi? Na watu wote wanajua Zakayo ni mwenye dhambi. Nataka upate kitu hapa.
Kuna watu wengi kwenye maeneo yetu tunawafahamu. Unamfahamu kama ni mchawi hapo mtaani, ujua huyo ni Zakayo wa mtaa wenu. Unamfahamu mtu kwamba ni Freemason na unaona kabisa ye mwenyewe amejitangaza kwamba mimi ni Freemason, jua huyo ni Zakayo wa mtaa wenu. Unamfahamu mtu kwenye nchi yenu amejitangaza au anafahamika kwamba ana vitendo vya kishirikina, ni ajenti wa kuzimu na mambo yake anayoyafanya yamekaa kishetani shetani, jua huyo ni Zakayo wa nchi yenu. Kwa mtu wa Mungu, nachotaka hapa upate ni nini? Nataka uondoe ile dhana ya kuhukumu watu, ila nataka uwafahamu hao watu katika jicho la Zakayo. Unapomchukulia huyo mtu katika jicho la Zakayo, ina maana tumaini la wokovu li ndani yake. Wale watu wa mji wa Yeriko, ni nani angejua kama Zakayo Yesu angeenda Yeriko na akaingia nyumbani mwake? Pale Yeriko si kwamba hapakuwa na masinagogi ya kuabudia. Pale Yeriko si kwamba hapakuwa na watu wa Mungu ambao Yesu angeenda kwao, walikuwepo. Lakini Yesu hakuingia Yeriko kwa ajili ya hao watu. Yesu aliingia Yeriko kumtafuta Zakayo, mwovu wa mji mzima. Ndio Yesu alienda kwa ajili yake. Kwa unaweza ukamuona Yesu anapita kwenye nchi yenu ukafikiria anakuja kuingia kwako kwa sababu unaomba sana. Hapana, Yesu anakuja kwenye nchi yenu ili akaingie kwenye hilo kasino kubwa ambalo watu wanazini waziwazi. Yesu anakuja ili akaingie humo humo kwa huyo mganga anayewaloga hapo mtaani. Ndio Yesu anakuja akaingie ndani yake kumuonyesha upendo wake. Yesu anakuja ili aingie kuwaonyesha hao mafilimasoni ambao mnawaona kwenye maeneo yenu. Yesu ndio anakuja kwa hao hao ambao mnawaita maajenti. Hao hao ndio Yesu anaingia kwenye nchi yenu, kwenye kanisa lenu kwa ajili yao. Unaweza ukahukumu. Hata watu wa Yeriko walihukumu, wakasema ona anaingia nyumbani kwa mwenye dhambi. Lakini angalia kitu kilichotokea automatically, ndio ujue upendo wa Mungu ni kitu cha ajabu na cha kushangaza sana. Zakayo mwenyewe bila kuhubiriwa chochote, baada tu ya kuona Yesu ameingia kwake na ingali yeye ni mchafu, Biblia inasema Zakayo alichukua mali zake akamwambia Yesu, nusu nawapa masikini. Zakayo toba ilimuingia hapo hapo. Kuna watu hawajanielewa vizuri, nasema hivi, Zakayo bila hata Yesu kumhubiria chochote, alivyoona tu Yesu amekubali kuingia kwake, Zakayo pale pale alisema manusu ya mali zangu nawapa masikini. Alionja upendo wa Mungu. Sisi tunapowaona watu ambao ni maajenti, hatuwaonjeshi upendo wa Mungu, ila tunawapiga mawe, na ndio maana wanaendelea kuwa maajenti. Umewahi fikiria kama unaweza ukamwambia mtu ambaye ni mchawi mtaani kwako, Mungu anakupenda akubariki? Umewahi kumwambia namna hiyo? Ila pale unapokutana naye barabarani na unajua kabisa ni mchawi, si unaanza kukemea, shindwa kwa jina la Yesu, pepo wewe, shindwa, shindwa. Anakusalimia haumuitikii. Kwa nini? Eti ni mchawi. Na wewe ni mpendwa, muombaji mzuri kabisa, unapishana na mchawi barabarani na unamjua ni mchawi na anafahamika mtaani na mnajua yeye ndiye anawalogaga na umeshamuona kwenye maombi yako. Ukimuona tu yule pale mbele yako unaanza kumfuta hapo hapo na kufuta kwa damu ya Yesu. Tunapopishana usinifanye chochote na kufunga ufahamu kwa jina la Yesu. Anakusalimia sasa hizi au muitikii au muonjeshi upendo wa Yesu, ila unampiga mawe. Yesu angeweza kumwambia Zakayo, ushindwe, ushindwe na kufuta, tapeli wa mji wewe. Yesu angeweza kumwambia Zakayo namna hiyo. Ni fundisho jipya na Roho wa Bwana anakupa. Huenda hujawahi kusikia popote au umewahi sikia, anakupa tena leo. Sikiliza Roho Mtakatifu anachotaka upate hapa. Jifunze unapokutana na watu ambao ni maajenti, jifunze kuwatamkia upendo wa Mungu. Pishana naye ukisema Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Muonyeshe matendo mema, muonyeshe matendo mema. Akikusalimia muitikie, mwambie Mungu wangu akubariki. Yeye mwenyewe atakuona wewe ni wa tofauti. Yeye mwenyewe atakufuata kutaka kuokoka kwa jina la Bwana Yesu. Kwa nini? Ameona upendo wa Mungu. Tatizo letu sisi tunawapiga mawe, hatuwaonyeshei upendo wa Mungu. Yesu hana maana ya kwamba uwanyanyapae watu ambao shetani anawatumia. Angalia Yesu alichomwambia Petro kwenye Mathayo 16:21-25, alimwambia kaa nyuma yangu wewe shetani, huu kikwazo kwangu. Hakuna mahala Biblia inasema Yesu alimfukuza Petro kwenye grupu la mitume, Yesu alimshusha Petro cheo, hapana, ila alikemea tu lile shetani lililokuwa ndani ya Petro. Kwa nini? Yesu anadili na shetani na adili na mtu ambaye shetani anamtumia. Petro alikuwa anatumiwa na shetani. Yesu angeweza kudili na Petro, lakini alijua sio Petro na kuna shetani ndani yake. Kwa hata hao watu unaowaona ni maajenti, wamesimama kama watumwa huru, shetani akiwatumia kama mafilimasoni, akiwatumia kama wachawi, akiwatumia kama waganga. Sio wao, ndani yao ni yule shetani aliyewashika. Usiwachukie wao, mchukie shetani aliye ndani yao. Wao unapokutana nao katika uwanadamu, waonyeshe upendo wa Mungu. Kuna muda unakuta unakaa naye mtaani, ana tukio lake, ana sherehe labda nyumbani kwake, anakualika, hauendi. Eti unasema taendaje kwenye sherehe ya mtu mchawi? Taendaje? Mchawi mkubwa yule, unamtenga. Mtu wa Mungu hatuendi namna hiyo. Upendo wa Mungu hauendi namna hiyo. Yesu alikufa na kufufuka ili upendo wake tuendelee kuueneza. Mtu ambaye ni ajenti, hata kama anakualika nyumbani kwake ana sherehe, nenda, haujakatazwa kwenda, si sherehe. Labda kama ana mambo ya maagano ya miungu yake anatambika, ndio labda. Lakini kama ni sherehe tu ya kawaida, unasema eti mchawi mkubwa yule, eti ananialika leo binti yake anaolewa, hata aibu haoni, si awaalike wachawi wenzake. Acha utoto huo, huo ni utoto, huo ni utoto na ujinga wa kiroho. Kama ana sherehe ya kawaida, sio tambiko, ni sherehe ya kawaida, nenda kashiriki. Na ukishiriki, shirikiana naye, shirikiana naye, shirikiana naye, muonyeshe upendo wa Mungu. Anapatwa na tatizo mtaani kwenu, watu wanamchangia rambirambi, unasema eti simchangii kwa sababu ni mchawi. Mtu wa Mungu, usihukumu, usije ukahukumiwa. Mchangie, hujakatazwa. Labda angesema tumchangie ili anunue ng'ombe wa kufanya kafara, hapo sawa. Lakini kama ni msiba amepata, hana hela ya jeneza, mchangie. Ni kitu cha kijamii hicho. Mtu wa Mungu, kuna kitu Roho Bwana anataka atengeneze ndani yako. Jifunze kuwaonyesha upendo wa Mungu wale watu ambao ndani yao ni maajenti wa adui na wanafahamika kama maajenti. Upendo wa Mungu ndio uliomfanya Zakayo akabadilisha imani yake pale pale. Kama Yesu angemnyanyapaa akamwambia siingii nyumbani kwako, sili chakula chako, Zakayo uwe na uhakika asingeokoka. Lakini Zakayo mpaka akaingia kwenye wokovu ni kwa sababu Yesu alimwonyesha upendo wake. Na ndiyo maana lazima ujifunze yanayofaa kujitenga na watu wa namna hiyo na yasiyofaa. Biblia ni kweli inasema msifungwe nira na wasioamini. Biblia inaposema msifungwe nira, inaongelea kwa habari ya patano, agano la pamoja. Kuna tofauti kati ya patano la agano na kuenda kuhudhuria kwenye sherehe zao. Mtu kama ana sherehe ya ndoa, ana sherehe ya kipaimara, hiyo sio nira, mtu wa Mungu, hilo ni tukio tu. Lakini kama huyo mtu anakualika uingie naye kwenye biashara ya mkataba, hiyo ndiyo nira sasa. Ni somo fulani pana kidogo, lakini nataka tu upate ni kwamba jifunze kuwaonyeshea upendo wa Mungu wale ambao ndani yao hawana Mungu. Jifunze kuwaonyeshea upendo wa Mungu. Hata kama alishakutamkia kwa maneno yake kwamba yeye ni wa shetani, kwa sababu wako ambao wanatamkaga hivyo. Hata kama ametamka, isiwe kigezo cha wewe kumlaani. Hapana, endelea kumuonyesha upendo wa Mungu, endelea kumuonyesha upendo wa Mungu, kwa sababu moja ya nguvu iliyofichwa kwenye upendo wa Mungu ni wokovu. Yesu alimuonyeshea Zakayo upendo wake pale Yeriko, na wokovu uliingia nyumbani kwa Zakayo. Zakayo akaachia mambo yake, akaingia kuwa moja ya wanafunzi wa Yesu. Oh, rapokoria makaraboshaka. Oh, tunaamini ni saa ya uamsho imefika sasa. Haijalishi walitangaza wao ni wachawi kwenye mtaa, walitangaza wao ni mafilimasoni, walitangaza wao ni waganga wa kienyeji, walitangaza wao ni watu wa shetani. Hata kama ni wazazi wako walisema namna hiyo, hata kama ni marafiki zako walisema namna hiyo, hata kama ni watu wa nchi yako, ni watu wa kanisa lako, ni watumishi wako, walizungumza kwamba wao sasa ni maadui, wao sasa ni washirikina, wao sasa ni maajenti. Haijalishi Wamezungumza namna hiyo, saa ya uamsho imefika sasa. Ili hali Yesu yuko hai, na wao pia Bwana anawataka kuwaokoa. Bwana anawataka kuwaokoa. Simama kama mtu wa Mungu kuwaombea toba mbele za Bwana. Waombee toba mbele za Bwana ili Mungu aingie kuachilia wokovu kwa ajili yao, kwa ajili ya wokovu kwa ajili yao. Haijalishi wamejizungumzia maneno gani, Bwana yupo kwa ajili ya kuokoa na sio kuangamiza. Twende tuombe toba kwa ajili yao. Twende tuombe toba kwa ajili yao. Twende tuombe toba kwa ajili yao. Ripa korobo shakarababa sandarabo. Rimandaraba korobo shikiribobo saka. Rimandaraba. Rebo senderebo. Rapa papa saka. Ripa korobo ndebo. Mandarabo shikaraba. Repa korobo saka. Tutaenda kuomba toba kwa ajili ya watu wote ambao tunawafahamu ni watumwa wa dhambi, wameshikwa na nguvu za giza, ni maajenti wa adui. Tutaenda kuomba toba mbele za Bwana ili Mungu awarehemu, aachilie upendo wake kwa ajili yao. Maana Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Yesu hakuja kuangamiza. Ili hali wapo bado duniani, rehema za Bwana zipo kwa ajili yao. Yuamkini wamejiingiza kuwa maajenti kwa sababu hawakuijua kweli mapema. Labda kama wangeijua kweli wasingefanya namna hiyo. Yuamkini walipotea. Maana hata mwana mpotevu alipotea kwa baba yake, lakini baba yake alimrudisha tena. Baba yake angeweza kumwita mwana mpotevu ni ajenti, kwa sababu mwana mpotevu alichagua mwenyewe kupotea. Ina maana mwana mpotevu alikuwa ni mtumwa huru, aliamua yeye mwenyewe. Alijua ni vibaya kudai urithi kabla baba hajafa. Alijua ni vibaya kula na makahaba. Alijua mwana mpotevu, si kwamba hakujua. Alijua, alikuwa ni mtumwa huru, alitumikia dhambi kwa kutaka yeye mwenyewe, lakini alipoona madhara yake aliamua kuachia uajenti, akawa tayari kumrudia Bwana. Rapo korobo shakarabo. Hata Paulo, unajua kwamba alikuwa ajenti. Paulo alikuwa ajenti, alikuwa anawaua watu wa Mungu. Na Paulo mwenyewe kwenye neno anasema kwamba kama ni Farisayo, yeye ni zaidi ya Farisayo. Amesema mwenyewe kwenye neno Paulo kwamba alilitesa kanisa, alilitumikisha kanisa, aliwaua watu waliokuwa wanamwamini Kristo. Leo hii akiinuka mtu anawaua Wakristo, sio ajenti huyo. Ndivyo alivyokuwa Paulo, alikuwa ajenti wa Kiyahudi. Lakini Paulo siku anaenda kuua wengine, alikutana na Yesu njiani. Yesu akampiga mitama, Paulo akaanguka. Kwa nini? Bwana alikuwa anamtaka. Bwana alikuwa anamtaka kwa sababu saa ya uamsho juu ya Paulo ilikuwa imefika. Yamkini hata huyo ajenti unayemsema anaweza akawa ni ndugu yako, ni mtu wako, ni watu wa nchi yako. Bwana anawataka sasa. Saa ya uamsho imefika. Ukiona kila mhubiri anayehubiri anasema ni saa ya uamsho, jua hichi kitu si cha utani, ni serious issue. You need to take care of it. Unahitaji kuwa serious na hichi kitu, ni saa imefika. Twende tuombe toba kwa ajili yao, tuombe toba kwa ajili yao. Si muda wa kuwalaani, ni muda wa kuwaombea rehema mbele za Bwana. Anza kuomba rehema, anza kuomba, usinisikilize tu. Anza kuomba toba kwa ajili yao. Usiseme naombaje Mwalimu Petro, anza tu kusema Mungu, naomba uwasamehe watu wote ambao wamejitoa kuwa watumwa wa dhambi. Mungu naomba uwasamehe, Mungu naomba uwasamehe. Endelea kuomba kwa ajili yao, endelea kuomba kwa ajili yao. Rapo koroboshika raposaka rapapapapashaka raposaka ripapapapaseke reposaka. Mungu, tunaendelea kuomba toba kwa ajili ya watu Wote Bwana waliotuzunguka kwenye nchi zetu, waliotuzunguka kwenye familia zetu. Tazama, wengine ni wazazi wetu, wengine ni wake zetu, wengine ni wame zetu, wengine Mungu Baba ni ndugu zetu, wengine Mungu Baba ni familia zetu. Mungu, tunasogea kwako kwa ajili ya makundi yote ya watu ambao ni wame zao, naomba uwasikie; ambao ni wake zao, naomba uwasikie; ambao ni watoto wao, naomba uwasikie; ambao ni wazazi wao, naomba Mungu uwasikie. Rabo shaka, ambao Mungu ni ndugu zao, ni watu wa nchi yao, Mungu naomba uwasikie. Yamkini kuna maajenti, watoto wako wanawafahamu na wanafahamika kabisa kwamba ni maajenti wa adui, na ndani yao ni watumwa wa kumtumikia shetani. Mungu, tunaomba toba mbele zako, tunaomba uwasamehe Bwana kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliyemwonekania Zakayo Bwana katikati ya uovu wake, haukumuhesabu kama ajenti, lakini Bwana ukamrehemu, ukaachilia upendo wake juu yake. Ndivyo Mungu tunavyoomba toba hata kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Mungu tunaomba uwasamehe, maana we Yesu upendo wako ni kitu cha ajabu sana. Ulikuja kutafuta kilichopotea na si kuangamiza. Tunaomba Bwana uwatafute hao watu kwa damu yako takatifu na kwa nguvu ya ufufuo wako, upate kuwarehemu, upate kuwatakasa kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wahurumie, tunaomba Mungu watakase kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wasamehe, maana wameiasi madhabahu yako, wamekuasi we Mungu wa kweli, wakashikamana na miungu mingine. Mungu tunaomba uwasamehe kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, maana watoto wako wamekukosea, wamekuacha we Mungu wa kweli, wamefungamana na maagano ya madhabahu za kiganga, madhabahu za kishirikina, madhabahu za kifilimasoni, madhabahu za kipepo. Wengine ni kwa ajili ya tamaa za mali za dunia hii, wamekuacha we Mungu wa kweli, wakachagua kushikamana na adui. Mungu ninaomba uwasamehe, naomba Mungu wahurumie. Ndio maana Yesu ulikuja ili kututoa utumwani. Watoto wako hao nao pia ni watumwa, hawajui wanachofanya, licha ya kwamba kwenye fahamu zao wamejua kwamba kuna Mungu, ila wamekataa kuwa na Mungu. Naomba Mungu wasamehe kwa kule kukataa kwao, maana hawajui walitendalo. Hata wale Wayahudi waliopiga kelele kwa Yesu wakisema asulubiwe, asulubiwe, hawakujua wanachofanya. Ndiyo maana Yesu ulisema, Baba wasamehe hawa, maana hawajui walitendalo. Ndivyo Mungu tunavyoomba toba hata kwa ajili ya hao watu. Tunaomba Mungu wasamehe, maana hawajui walitendalo, hawajui walitendalo, hawajui walifanyalo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba tunaomba uwasamehe, Baba tunaomba uwarehemu, Baba tunaomba uwatakase kwa damu yako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wasamehe wote Mungu Baba waliofungamana na adui katika mikataba ya kishetani, katika mikataba ya kuzimu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mikataba na viapo walivyoingia vya kuapa na sadaka zilizotolewa ili kuwafungamanisha na adui. Mungu tunaomba toba kwa ajili ya hiyo mikataba, tunaomba toba kwa ajili ya hizo sadaka kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba rehema, e Bwana. Roho Mtakatifu, tazama, Yesu alikuachia kanisa ili upendo wa Mungu uendelee kuonekana, ili watu waendelee kuupata wokovu. Wako watu wakina Paulo wa leo ambao sasa ni masauli, wanapingana na imani, wanaroga usiku na mchana ili kuzuia injili isisonge mbele. Kama Paulo alivyosimama kuwaua watumishi wa Mungu, kuua kanisa, Mungu ungeweza kumuona kama ajenti, lakini ukutazama namna hiyo, uliutazama upendo wako juu yake. Mungu, ninaomba upendo wa Mungu ushuke hata kwa ajili ya watu wote walogao ili injili isisonge mbele, wanaopinga kazi ya Mungu. Baba, ninaomba upendo wako uwashukie kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Kila taifa hapa duniani, upendo wa Mungu ushuke, upendo wa Mungu ushuke, upendo wa Mungu ushuke, neema ya Mungu iongezeke ndani ya hilo taifa, maana dhambi inapozidi neema inaongezeka. Neema iongezeke katikati ya makundi ya watu wote ambao ndani yao ni watumwa wa dhambi. Neema iongezeke, neema iongezeke, neema Iongezeke katika jina la Yesu Kristo. Hata watoto wako wanaoomba pamoja nami mahala popote walipo, wanaonisikiliza na wanaonitazama, ninaomba neema yako iwashukie mahala walipo, wao na nchi zao, wao na nchi zao. Kama kwenye familia zao kuna watu wenye hizo tabia za uajenti, kuna watu ni watumwa huru, kuna watu ni watumwa wa lazima, kuna watu ni watumwa kipofu. Naomba neema ya Mungu iwashukie hapo walipo katika jina la Yesu Kristo. Huyo mtu afunguke sasa, afunguke sasa, huo utumwa umwachie, maana kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona, tumewekwa huru, tumeondolewa mateso, tumeondolewa laana, tumeondolewa unyonge, tumeondolewa taabu, tumeondolewa dhiki, tumeondolewa mateso, tumeondolewa njaa, tumeondolewa magonjwa, tumeondolewa utumwa dhidi ya dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu ifike hapo ulipo, hapo unaponitazama, hapo unaponisikiliza, popote pale, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu ije na upendo wa Mungu ndani yako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa ndoa yako, kwa familia yako, kwa nchi yako, kwa kanisa lako, kwa ulimwengu wote. Damu ya Yesu na upendo wa Mungu vikushukie, viwafunike sasa. Nguvu ya uamsho, nguvu ya uamsho iingie katikati yenu, iingie katikati yenu. Huo mti ulioota kama madhabahu tunauangusha sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na misingi yake na mizizi yake tunamsimamisha Yesu Kristo asimame kama msingi wa imani kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa lako. Msingi imara sasa. Pokea Yesu Kristo, pokea Yesu Kristo, pokea, pokea. Popote pale unaponisikiliza, unaponitazama, iwe ni WhatsApp, iwe ni Telegram, iwe ni YouTube, popote pale, popote pale, popote pale, pokea, pokea. Iwe ni kwenye simu yako, pokea katika jina la Yesu Kristo. Kwenye redio yako, pokea katika jina la Yesu Kristo. Popote pale, popote pale, kwa jina la Yesu, pokea, pokea upendo wa Mungu, pokea kwenye skrini yako ya TV, pokea kwa jina la Yesu. Popote pale ulipo, pokea upendo wa Mungu, upendo wa Mungu. Hayo magamba ya dhambi uliovikwa, mavazi ya mabaya uliovikwa, ninakuvua hilo vazi kwa mamlaka Mungu aliyonipa, hilo vazi lianguke sasa. Pokea vazi jipya lenye neema na rehema za msalaba na wokovu wa Bwana katika jina la Yesu, maana kipawa cha wokovu kimekwisha kumiminwa. Yesu Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa, tu hai pamoja naye. Uhai katika Pasaka uingie ndani yako katika jina la Yesu. Uhai katika Pasaka upite kwa ajili ya nchi yenu, fahamu zenu zifunguke sasa, watu wakasikie neno na kuelewa maandiko, watu wakamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Maisha ya mauti yakawaachie kuanzia leo katika jina la Yesu. Imani yenu ikaongezeke, imani yenu ikaongezeke juu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili mkawe hai. Mauti haina nafasi na kutangazia uzima. Kila ulipozania una mauti, oh, uzima ukufunike, uzima ukufunike, uzima ukufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabo shekerabo ripa pasakarapo mandaraba shakarabo bosaka ripa koria mandarabasaka. Najua ni watu wengi ambao wanafuatilia ya maombi, wanafuatilia hii semina. Yamkini ndani yako wewe binafsi haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unasikiliza hii semina mara popote ulipo. Yamkini haujampokea Yesu Kristo, bado haujaukubali upendo wa Mungu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na leo umesema nataka na mimi kuwa moja ya wao ambao ni wanafunzi wa Yesu, nataka kuwa moja ya Wakristo waaminifu. Twende tusali sala hii pamoja nami. Ni sala maalum ya toba itakayokusaidia umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya sala hii, ndani yako utakuwa umemwongokea Kristo, utakuwa umekuwa kiumbe kipya na ya kale yatapita kwako. Sali sala hii pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Baba, najiachilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Naomba niwe kiumbe kipya leo. Ninatubu dhambi na makosa yangu.
Maeneo yote niliyotumikia utumwa dhidi ya dhambi, naomba Mungu unisamehe. Ninavua utumwa wa dhambi leo, najivika utu upya katika jina la Yesu Kristo. Namkataa shetani na mambo yake yote nayakataa. Hata yale niliyokuwa nimeyakubali kuyapokea na kuyafanya, na yenyewe leo nayakataa, na yenyewe leo nayakataa katika jina la Yesu. Na kukubali wewe Mungu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha jehanamu na cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitanga cha mikono yako, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, ili niwe mmoja ya wale watakaorithi uzima wako ndani ya Yerusalemu mpya, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuita jina la Yesu, endelea kuita jina la Yesu, nami nakuombea mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe. Roho Mtakatifu akufunike na nguvu zake, ujae Roho kuanzia leo. Ule ulevi ulio nao dhidi ya maisha ya dhambi ukuachie sasa, ukuachie sasa, ukuachie sasa. Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Sema napokea ujazo, sema napokea ujazo, napokea ujazo, napokea ujazo, napokea ujazo, napokea ujazo. Endelea kusema napokea ujazo, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Rapo shaka rapo. Endelea, endelea, endelea kusema napokea ujazo wa Roho Mtakatifu, napokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Sema haraka haraka, sema haraka haraka, sema haraka haraka. Pokea, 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 pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea. Endelea tu kusema mpaka pale ambapo ndani yako utasikia msukumo umeisha. Endelea kusema, endelea kusema. Ukijikuta unanena kwa lugha, endelea kunena. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyojaa ndani yako. Unajisikia kupiga makofi, kupiga kelele, fanya chochote unachosikia.